Kesho kama saizi mbwa ashapigwa tatu. Mabululu mbona atakuwa anaona giza tu na nywele zake zile. Mlisho mpoto mkubwa.
Ashapita na damu ya raia.
Ka.
Naam, ni kikosi cha Al Ahli Tripoli chenyewe kimekwisha kuwasili katika dimba la Benjamin William Mkapa, chenyewe kikiwa kimejipanga dhahiri kabisa kwenda kuumana na mnyama Simba Lunyas kunako kesho katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbukwe huu ni mkondo wa pili wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mkondo wa kwanza wekundu wa Msimbazi Simba walienda kukipiga katika ardhi ya nchini Libya na wakaweza kutoka sare tasa ya bila kufungana. Mkondo wa pili utakuwepo nini hasa ambacho kitakachoenda kurejea ama kitakachokwenda kutokea kunako dakika 90 za mchezo? Hapo unayemuona yuko striker tegemezi wa klabu ya soka ya Al Hilal Tripoli ambao wanamtegemea kwa namna moja ama nyingine, si mwingine huyu hapo ni Mabululu kutokea pale katika taifa lile la Angola.
Ya singe nyeusi. Chelewesha dakika ziende.
Kumbuka kwamba wekundu wa Msimbazi Simba nao pia walihitaji saini na kandarasi ya mchezaji huyo, lakini haikuwa ndivyo sivyo kama ilivyokuwa ikitarajiwa kwa miamba hii ya soka.
Eti. Sisi haturekodi. Na wanafanya makusudi dakika ziende ili tuondoke.
Ni furaha na shangwe na nderemo baada ya kuwasili katika hivi viwanja vya Benjamin William Mkapa. Tripoli wanaonekana kama hawana shaka hivi kuelekea katika mchezo wa hapo kesho, lakini kumbuka ya kwamba mnyama Simba Lunyas amejipanga kindakindaki kuhakikisha kwamba hapo kesho ana uhakika wa kuondoka na alama tatu muhimu katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kumbusha kwamba historia ilishawahi kuandikwa katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, mnyama Simba Lunyas akifanya makubwa sana kupitia uwanja huu huu.
Achana naye dakika ngapi?
Kumbuka ya kwamba aliweza kupindua matokeo dhidi ya Nkana Red Devils. Kumbuka kwamba mnyama Simba aliweza pia kufuzu katika hatua ya robo fainali dhidi ya Horoya katika uwanja huu kwa jumla ya mabao 7-0. Lakini pia vile vile ukumbuke kwamba huu ndio uwanja ambao Simba anatumia kuhakikisha kwamba anafanya kile anachokitaka kuelekea katika tournament za kimataifa, ikiwa ni kombe la klabu bingwa barani Afrika ama shirikisho. Kumbuka ya kwamba ziko vita nyingi ambazo zilishawahi kuja na kupigwa katika uwanja huu, lakini mnyama Simba aliweza kuibuka na ushindi. Je, tutarajie kitu cha namna gani haswa kuelekea katika mchezo hapo kesho? Mimi yangu ni macho na tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha ndani ya dakika 90 zitakazokuwa zikijiri katika dimba la Benjamin William.
هذا ما صح لا يديهم مسكر. لا أعطيتهم ليبر يا أوكي. أعطيتهم ليبر.
تعال جيبها هنا شوي شوي.
Wataelewa tu kesho, wewe waache tu.
Dar es Salaam. Hivi ndivyo ambavyo
Utajua yalla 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 yalla.
hii nchini Libya wanavyofanya mazoezi yao ya mchezo wa mchezo cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inavyoonekana ni kama wanatengeneza triki ya kutumia zile dakika 15 za mwanzo kwa waandishi wa habari kufanya vituko na mazoezi fulani hivi ya kuchekesha chekesha, ikiwemo kuchezea mpira kwa kichwa kwa ajili ya kuchunguza na drums, ili tu dakika 15 zipite na kuhakikisha wanafanyaje ili kuona namna gani ambavyo waandishi wanamaliza muda wao waweze kuondoka.
Moja, stendi iko wapi? Mbili, mic iko wapi? Vijana wako wako wapi?
Lakini hivi ndivyo ambavyo wanajaribu kutengeneza na kutumia triki yao kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi yao ya siri kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho dhidi ya Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, Simba sishindika, wekundu wa Msimbazi Simba mkali wa mawindo, hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na wakati wanapanga vifaa vyao vya mazoezi, wameligeuza goli la kusini mwa uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana nusu ya uwanja kama ambavyo unashuhudia goli moja nyuma na goli moja katikati ya uwanja. Ndio mazoezi ambayo wameplani kuweza kufanya vijana wa Ahli Tripoli, na hivi ndivyo ambavyo naona wanaanza mazoezi yao ya kunyosha misuli baada ya kutumia zaidi ya dakika 10 zilizopita kuzungumza, lakini pia na mazoezi fulani ya kuchekeshana chekeshana. Wanakuja hapa wanamfundisha Kiarabu Mabululu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ili mradi tu dakika ziende ili waone namna gani ambavyo wanaweza kuwahadaa waandishi wa habari kwa sababu ya zile dakika zao 15 za awali ambazo zimepangwa mahususi kwa ajili ya kuwapa nafasi wanahabari kuweza kurekodi mazoezi kuelekea kwenye mchezo husika. Lakini ndani ya dimba la Benjamin Mkapa hali ya hewa kama ambavyo unaishuhudia, kijua fulani hivi cha jioni kikiwa kinawaka majira haya saa 10 za jioni, na kuona namna gani ambavyo vijana wa Tripoli wakiwa tayari kwa mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Lunyasi, wekundu wa Msimbazi Simba, Simba sishindika, mkala wa mawindo. Kumbuka kwenye mchezo uliopita, mchezo uliochezwa pale katika dimba la kimataifa la Tripoli, suluhu ya bila kufungana ndio mchezo ulitamatika hivyo. Sasa nafasi inasalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo kesho kuona namna gani ambavyo nani anaweza kutengeneza mazingira mazuri ya kuweza kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni kama dakika zimesalia na kufanya mchezo huo kuwa mchezo free ambao yeyote ana nafasi ya kuweza kupata matokeo, mchezo huru kwa maana ya kwamba sare ya bila kufungana ama suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa kwanza unaofanya mchezo kuwa mpya zaidi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Advantage haipo kwa yeyote, ili hali kwamba Tripoli wao wapo ugenini, maana yake goli moja kwao ni nafasi nzuri kwao, lakini Lunyasi pia hawana wasiwasi kwa sababu wako nyumbani na hawana cha kupoteza katika dimba la Benjamin Mkapa. Na amezungumza kocha wao Fadlu Davids kwamba kesho mbinu yoyote itatumika kuhakikisha Lunyasi wana qualify kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kuhakikisha kwamba nafasi inapatikana na mnyama anakwenda group stage.
Mchezo wa kesho kwa leo ubaya ubwela wameahidi kuwa hapa ametoka na tunamwona Mabululu naye pia akiwa anapokea Singida. Ni mchezaji aliyechukua umaarufu mkubwa sana baada ya kuwa amesemwa sana kuwa mchezaji hatari katika timu hiyo na ni tishio kwelikweli, lakini ambayo Bwela wenyewe wamesema siku hiyo hatutamba kama ambavyo akutamba kule kwenye uwanja wao wakiwa nyumbani kule Tripoli. Hivyo bado matangazo.
Hmm?
Kuna muda alikuwa anabomoa ndo hapo hapo mama kipa yaka kidude.
Golini. Simba kazi wanayo kesho, wanawashuhudia Wasenge mamake autobo.